Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Atakwenda kumuona Young Africans dhidi ya Medeama, mimi sijui. Bana, mambo vipi?
Bwana, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na rehema. Samani sauti imekauka kwa sababu ya vibe la jana. Leo mimi nitaingia, mimi nimekuja hapa kama mzalendo. Hasa kwenye hizi mechi za kimataifa, tamaa yangu kubwa kama mwanamichezo ni kuona Yanga anasogea, Simba anasogea, hasa kwenye hatua hizi hapa za makundi ambazo tupo kama Kulwa na Doto. Maendeleo ya Simba ndio maendeleo ya Yanga. Ukiangalia Yanga kwenye makundi ni kama mtu ambaye anaburuza mkia, lakini pointi za leo kwa upande wake ni muhimu mno ili kusudi aweze kusogea. Akikusanya alama tatu za leo ndo Yanga zinamfungulia mwanya wa huko anakoenda. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nitaingia na naipinga ile kauli ya kiubaguzi. Kwa hiyo mimi nitaingia na nitaenda kumshuhudia Yanga anaenda hatua ya robo finali. Na Yanga kama atascore mimi nitampigia makofi, nitamshangilia pia.
Lakini unavyoona leo kiingilio ni jezi, kwako unaona ni sawa?
Ni ubaguzi kwa sababu mimi ni Simba lakini ni mwanamichezo, napenda kumuona Yanga pia.
Ungekata VIP.
Na tiketi ninayo. Kwa hiyo kama na VIP, tiketi ya VIP. Kama watanibagua, wanibague na tiketi yangu. Waseme tiketi yako sawa ya VIP lakini uendi. Lakini mimi ndaenda na tiketi yangu ndio itaifanya ni pass. Kama sito pass pia sawa, na washangilia Yanga. Mimi tamaa yangu ni kuona Yanga anasogea hasa kwenye hizi hatua. Japokuwa wao wamefikia yale malengo yao kufika hatua hii ya makundi.
Unavyoona Yanga leo anakwenda kumpiga mtu ngapi? Maana jana umetamba na goli 2.
Naombea watumie damu ile ile ya Simba kwa sababu sisi ni kama kaka, Yanga ni role model wetu, wanatuangalia sisi kaka tumefanya nini. Natamani ile ile damu ambayo tulimwaga mnyama watumie ile ile. Watumie silaha ya Simba kumuua Medeama.
Amekata tiketi yake vipi?
Naam, hivyo natamani watumie silaha Simba waliomuua Wydad, watumie silaha ile ile kumuua Medeama. Natamani ile silaha ambayo Simba tulitumia kumuua Medeama, na Yanga watumie silaha ile ile wamuue Medeama pia.
Simba ni kama mmejipata hivi.
Simba tumejipata. Kwanza sasa hivi baba ni full la sauti sasa hivi naitafuta, sauti imekauka kwa sababu ya vibe la jana. Ukiangalia timu inacheza, timu inalazimisha. Sasa hivi Simba kule kuna kampeni ya juisi ya bamia. Onana ndio Ronaldo wa Tanzania. Nadhani viungo vimekuwa laini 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 laini. Naona pasi inatoka kwa mwamba wa Lusaka, Chama anafanya dumming play, pasi inachukua Bareke, anaweka one touch na Onana, Onana one touch, Onana second touch, far post, tunashangilia goli la kwanza. Simba sasa hivi ni Simba ya Benchika, inaitwa Simba Barcelona. King of the Jungle amezaliwa upya. Tokea Simba afe Bob Junior, amezaliwa Simba mwingine ndani ya Benchika anaitwa Simba Barcelona.
Usajili sasa basi.
Usajili lazima tuongeze. Unajua kikosi chetu kinahitaji maboresho. Kocha amekuja ametumia kikosi kile kile. Kwa hiyo yeye kocha anatakiwa aweke maingizo yake mapya ili kusudi sasa Simba waeleze kwa nini waliweka mabango nchi nzima. Wataeleza kwa nini Benchika akisajili, wataeleza kwa nini waliweka mabango nchi nzima. Benchika na maingizo yake, sababu kikosi cha Simba ni kile kile. Kodi lile lile, ila aliyobadilika ni Simba. Kwa hiyo kikosi cha Robertinho ni kile kile, ila Benchika hajaweka yale maingizo yake. Benchika kama ataweka maingizo yake kaka, wataeleza kwa nini waliweka mabango nchi nzima.
Nani la kumwambia sasa Benchika katika dirisha dogo la usajili?
Naam.
Neno gani la kumwambia Benchika katika dirisha dogo la usajili?
Bwana Benchika ni kama Musa ambaye anaenda kutuvusha bahari ya Shamu kutupeleka kwenye nchi ya ahadi. Unapomwongelea Benchika kaka, ni kocha bora wa tatu Afrika. Unapoiongelea Afrika ina nchi zaidi ya 52. Unapoongelea nchi ya 52, vilabu vya mpira viko 806. Tunajisikia faraja sana wana Simba, kati ya vilabu 806 kocha Benchika ndio kocha wa tatu Afrika. Kaka, hii Simba inayokuja wanasema yajao yanafurahisha. Rudini nyumbani kumenoga.
Rudini?
Rudini nyumbani kumenoga. Kila mtu Tanzania anaweza akawa mwana Simba. Rudini nyumbani kumenoga.
Neno moja kwa mtani leo atajaza na kiingilio ni jezi.
Mimi namuombea leo mechi, japokuwa mechi jambo zuri limekaa kwenye mpango mbaya. Amewaita mashabiki lakini amewabagua, amesema lazima wavae jezi. Kuna wana Yanga ambao wako nyumbani hawana hela kununua jezi, ila wana 1000, wanatamani kuiona timu yao inasogea katika hatua hii. Wanatamani kuiona Yanga inafanya maajabu. Kwa hiyo sasa mimi nadhani wangeruhusu tu mechi kwamba wapenda mpira kwa pamoja waje pamoja. Maana kuna wana Yanga wengine wanaipenda Yanga zaidi kuliko hata ambao wanavaa jezi. Waje, wangekuja wangejaza uwanja. Mimi kama mwanamichezo nitawapigia makofi Yanga wakiscore leo.
Pacome unamzungumziaje?
Bwana, Pacome ile ni sanaa isiyochuja, wahenga wanasema. Yule ni mwanaume wa kazi, yule ni mwanaume wa shoka. Mimi mwenyewe natamani aje azime na malaika walaa pale ngoma. Natamani sana kumuona Pacome anacheza na ngoma pale.
Sasa unaweza mtaweza kumsajili Pacome?
Kila kitu kwenye football kinawezekana, labda tu Yanga walete ule umimi wao, maana Yanga wana umimi. Ndoa ngumu katika ndoa zote kuvunjika ni ndoa ya Yanga. Katika ndoa ngumu zaidi kuvunjika za football ni ndoa ya Yanga. Tunamwona Fei kaka.
Unamwona Fei, Yanga wakikung'ang'ania, Yanga wakiwa wanakupenda, ndoa yao ni ngumu mno kuvunjika. Lakini natamani kumuona akiwa anacheza na anazima pale katikati na Ngoma kwenye lile dimba.
Shukrani sana.
Asante pia.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.